Pekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo kwa ajili ya kuonana na waandishi wa habari ili kwa ajili ya kuongea na Watanzania wote kwa ajili ya tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tamasha letu ambalo tumelipanga litakuwa ni tamasha litakalofanyika usiku, litaanza jioni majira ya saa 10 siku ya Ijumaa. Lengo kamili au dhima kwa ajili ya conference hii ni kwa ajili ya kuwajulisha juu ya swala la ticket, kwamba tiketi zinaachiliwa kuanzia sasa na tutawaelekeza ni kiasi gani ili Watanzania wawe kuanzia sasa wawe huru kununua tickets. Nipende tu kuwakaribisha sana Watanzania, nipende kuwakaribisha wote wapenzi wa muziki wa Injili, niwakaribishe wote hata ambao sio Wakristo pamoja na Wakristo. Tuwakaribishe kwa ajili ya hilo tamasha, tamasha ambalo litakuwa ni kubwa sana, halijaifanyika, tamasha ambalo limetufanya tuwakaribishe ndugu zetu kutoka South Africa, Joyous Celebration, na moja ya wageni wetu tulionao hapa wamekuja kwa ajili ya kuwajulisha umma kwamba watakuwepo hiyo tarehe 16 mwezi wa 9. Nipende tu kuwakaribisha sana sana sana. Kila mmoja aje, tuwe pamoja, tushiriki pamoja tamasha hilo ambalo litakuwa ni tamasha la kihistoria. Ni tamasha la kumtukuza Mungu, ni tamasha ambalo tutamuomba Mungu na pia tutaliombea taifa letu la Tanzania. Na mgeni wetu rasmi atakuwa waziri wetu Nape Nnauye, na nipende tu kuwakaribisha wote wote kwa umoja wetu wa Tanzania. Tuje tuifurahie hii amani tulionayo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mungu katujalia amani, sababu nchi zingine wanakimbia, wana vita, lakini sisi Mungu ametupa amani. Basi tuifurahie siku hiyo. Kwa kweli siku hiyo utapata kitu ambacho hujawahi kipata, kwa sababu Joyous Celebration hawajawahi kanyaga ardhi ya Tanzania. Lakini kwa mara ya kwanza leo tupo nao hapa, na hii ni rasharasha tu, lakini baadaye hiyo tarehe 16 nafikiri ndio mtaiona timu nzima ya Joyous. Nawakaribisha sana sana sana. Asanteni sana.
What we can do is, my God, what can we do? How can we do this? Maybe they write on our Facebook page.
Okay. Or Instagram.
On Instagram.
Yeah, to say, this is the song I would like you to do when you come to Tanzania.
Okay.
We can't do all of them, but we will pick what we can do. Because, I mean, it's 26 years, so it's a lot of songs. So we will pick and see what we can do. Yeah. Maybe just write on our Facebook page, suggest the songs you'd like. So we'll work with that.
Even Instagram.
Yeah, on Instagram too, yeah.
There are some
Jamani, njia nyepesi, we can write it kwenye peji zao za mitandao ya kijamii. For example, kuna posti moja ambao wameposti inayoonyesha ujio wao wa Tanzania. So we can go, tunaweza tukaenda hapo alafu tuka comment nyimbo gani ambazo kwa namna moja au nyingine tunatamani wao waziimbe. Kwa kusema maneno hayo sasa, I wish nisikie maswali kutoka kwenu tuweze kumuuliza Pastor Job. Pastor Jab. Pastor Jab, now it's time when they need to ask you questions.
Yes, bring the questions. Let's do it.
You can put it in any language na sisi tukajua namna ya kuchezesha mambo. Kwanza wako na furaha kubwa sana kuja Tanzania. Na alichokisema ni kwamba wamealikwa mabara mengine mengi. They have been in, wameshaalikwa USA, wamealikwa mabara mengine mengi. Lakini wao kuja kuhudumu ama kuja kufanya tamasha, kuja kumtumikia Mungu kwenye nchi ambayo inapatikana ndani ya bara la Afrika, wanajisikia vizuri. Katika tafsiri nyingine, mioyo yao iko connected na nchi za bara la Afrika. Ni priority ya kwao kuhudumu katika bara la Afrika. Na kingine, wao kama wao wamejiandaa, they are so excited, wamejiandaa kwa ajili ya tukio hilo la tarehe 16. Kikubwa walichosema kwamba msikose siku hiyo, watu wafike kwa wingi. Lakini kingine ndio kile ambacho nimezungumza, wako tayari kufanya nyimbo ambazo ni mapendekezo yetu sisi It's our choice. Ni choice ya kwetu sisi, tunatamani hizo nyimbo sisi tunazipenda. Na nimemuuliza sasa ni mfumo gani tunaweza tukautumia. Mfumo aliona ni mwema zaidi, tunaweza tukaenda kwenye Instagram page zao, tunaenda kwenda kwenye Facebook page zao, then tukaandika kwenye posti zao wanazoposti. Nikasema specifically ukienda kwenye Instagram wameposti posti ya tangazo la wao kuwepo Tanzania. Kwa hiyo we can go there, tunaweza tukafika pale na tukaandika comment nyimbo gani, choice sisi tunazozipenda. Nyimbo tunazozipenda ndizo ambazo tunaweza tukafika pale tukaandika. Nafikiri in summary hiko ndicho ambacho wamekizungumza. Kikubwa, they are so excited, wako na hamasa kubwa na wako na nguvu kubwa ya kutamani kuja siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 2022. Na akasema wanakuja the whole crew. Kuna watu wanazungumza watakuja watatu, watakuja wanne, watakuja watano, lakini watakuja wote. List yetu inatuonyesha wanakuja watu 68, 68. Waimbaji wakiwa 60, waimbaji wakiwa 60 na viongozi wa kundi wakiwa 8. Kwa hiyo jamani, haji mtu mmoja, hawaji watu wawili wala hawaji watu watatu. Wanakuja the whole team, team nzima itakuwepo siku hiyo ya tarehe 16. And good thing watakuja hapa tarehe 14 kwa ajili ya sound check tarehe 15 ili tarehe 16 mambo yakae vizuri. Kwa hiyo from tarehe 14 ya mwezi wa 9 tayari watakuwepo hapa Tanzania kwa ajili ya na performance ya kwao ama kiwango chao cha kuperform. Ratiba inaonyesha watakuwa na 6 hours, masaa 6 mfululizo. Yaani watakuwa na masaa matatu, watashuka kwenda kubadilisha nguo, kuvaa nguo nyingine, watarudi tena kwa ajili ya masaa mengine matatu. Na tulituma makofi, makofi kidogo, makofi. Moravian EFATHA Choir ilituma mashuhuda kwenye hiki tunachokizungumza, hatuzungumzi tu from nowhere. Kuna watu watatu tuliwatuma kama mashuhuda, akiwemo mwenyekiti wetu, akiwemo na naibu katibu wa kwaya hii ndugu yetu Felix Mwasongwe, lakini akiwemo na mjumbe mmoja ama mwimbaji wa kwaya anaitwa Faraja. Walienda kwenye tukio lao la Joyous 26 ambao wameifanya kama I think it's 2 weeks back. Joyous 26. 2 weeks back. Ni wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo ndugu zetu hawa walienda, wawakilishi kutoka Moravian EFATHA Choir walitumwa wakaenda. Hiki wanachokizungumza cha performance ya masaa 6 pasipo kuchoka, pasipo kuanza kwa nguvu, pasipo kumaliza kwa taratibu, it's a real things. Kwa hiyo na ndivyo watakavyofanya pale Uhuru Stadium, watakuwa na kipindi hiko cha masaa 6 kuimba, matatu watashuka, wataenda wata exchange, then watarudi tena kwa masaa mengine matatu. I hope so nimeeleweka watumishi wa Bwana, eh? Nipigeni makofi basi kidogo jamani. Najua wako connect, tumeconnect, so it's time for question. Ni wakati wa maswali. Ninaomba niulizwe maswali. Sasa mnaweza mkauliza tu kwa Kiswahili, alafu mimi nitajua nafanyeje. Nikiongea Kipare it's okay.
Jambo la pili ni kwa ajili ya Wamoravian kwanza. Wamoravian sio tu jimbo la Mashariki, Wamoravian wa Tanzania nzima wafahamu kwamba tukio hili linatuunganisha katika umoja wetu. Niwaombe Wamoravian mahali popote mtakapopata ujumbe huu kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo vijana wetu wameandaa, tuwaunge mkono kwa kununua tiketi zitakazoanza kuuzwa kuanzia siku ya leo. Wamoravian tuwe wa kwanza kuzinunua hizi, kuunga mkono juhudi hizi ambazo ndani yake zinakulitambulisha pia kanisa la Mungu na kuliheshimisha kanisa la Mungu. La tatu ni kwa kanisa sasa, kanisa la Tanzania kwa maana ya madhehebu yote. Niwaombe jambo hili pia liendelee kutuunganisha kama ulivyo umoja wetu wa kanisa la Mungu katika nchi hii, kwamba jambo hili sawa linaweza kuandaliwa na Wamoravian, lakini sura yake ibebe heshima ya kanisa la Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba Wakristo wote wa kanisa la Tanzania kuungana kwa pamoja katika tukio hili, na naamini Mungu atatubariki sana tukiunganisha mwili wa Kristo katika tukio hili. Nne ni kwa
Celebration. Since your celebration combined a different people from the different countries, specifically in African continent. That's the first question. But the second one, there was a rumors that there are some singers from Tanzania. They need to join with Joyous Celebration. So is there any truth in that rumors?
There are some singers from Tanzania. They need to join with Joyous Celebration.
Okay, the first one, the qualification is the ability to sing. If you can sing, then you qualify.
Yeah.
That's the first one. As Christians, we would have loved to have qualification number 2 for people to be Christian. But the Constitution of South Africa does not allow to discriminate because of religion. You don't get support from the government. It's actually against the law to choose people to work with you because of a religion. So the qualification is you can sing, you got a skill, a gift to sing. That's the qualification.
That's the qualification.
Yeah. The second question, I do not understand. I don't know anything about rumors. I don't know anything about that.
Okay.
What I know is that there's a lot of people in the continent that want to be part of Joyous because they write on Facebook or they send messages that they want to be part of Joyous. But we do not know a rumor about Tanzanians that want to be on Joyous. I don't, maybe I don't understand.
Ili kwa wale waandishi wa habari, hii ndo content muhimu ambayo tunatamani iende viral. Yaani tunatamani hiki ndo kitu muhimu, yani ndo core, ndo mzizi wa hii interview. Kwa hiyo tunaomba utulivu watumishi wa Bwana. Yaani tulichoitia ni swala la ufunguzi wa ununuzi wa tiketi. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tufahamu ya kwamba tiketi zitakuwa zinapatikana kwenye application inayoitwa Nilipe App. Application inaitwa Nilipe App ni application ambayo inapatikana kwa watumiaji wa simu zote. Kwa wale ambao tunatumia Androids, lakini na kwa wale ambao wanatumia vile vile simu aina ya iPhone. Ukiingia kwenye Play Store ama ukiingia kwenye App Store, ukiandika Nilipe App, hiyo application itatokea. Sasa ili uwe na uwezo wa kununua tiketi, kwanza itakuhitaji udownload app. Ukiingia kwenye Play Store, App Store, ukiandika tu Nilipe App inaapia, na nafikiri sio app ngeni kwa watu wengi kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya secular pamoja na gospel tayari wameshawahi kutumia hiyo Nilipe App. Ni app ambayo ni app enyeji kwa Kiswahili chepesi. Kwa hiyo utaidownload. Mara baada ya kuidownload, kuna mahali ambapo itakuhitaji kuingiza uwe membership ama kwa maana ya kwamba uwe subscriber, then itakupa hayo maelekezo, na mwisho wa siku kuna mahala itakuonyesha namna sahihi. Ukishakuwa member, ukishakuwa subscriber, kuna mahala tu chini pataonyesha ticket. Kuna neno litatokea ticket. Hilo neno ticket likitokea, utabonyeza hapo kwenye neno ticket, then utapewa listi ya viwango ama ticket ambazo ziko awarded. Na leo tumekuja na banner, sijajua kama nitakuwa na uwezo wa kuweza kuinani vizuri, lakini we have banner here at the back. Ticket tulizonazo zinaanza 20,000. Tunaanza na 20,000, lakini 20,000 hii tukasema tutoe ofa kuanzia leo zitakapokuwa zinaanzwa kuuzwa mpaka itakapofika tarehe 31, if I'm not mistaken, kama mwezi huu hauishi tarehe 31 itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8, tiketi za shilingi 20,000 zitakuwa zinauzwa kwa bei ya shilingi 10,000 kama bei ya promotion. Tutakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka siku ya tukio, tiketi hizi zitakuwa hazipatikani tena kwa shilingi 10,000 bali zitakuwa zinauzwa shilingi 20,000. Hiki ni kiingilio cha kwanza. Lakini kiingilio cha pili itakuwa ni 50,000. Cha kwanza kimepewa jina la kawaida, lakini kiingilio cha pili cha shilingi 50,000 ni mzunguko. Kwa wale ambao wamefika Uhuru Stadium wataelewa mzunguko tunamaanisha nini. Hiki kitakuwa watu watalipia shilingi 50,000, lakini kiingilio kingine ni executive ambacho hiki kitakuwa kinalipiwa shilingi 100,000 za Kitanzania. Alafu kiingilio kingine cha VIP kitakuwa kinalipiwa shilingi 500,000 za Kitanzania, na kiingilio cha juu kabisa kitakuwa ni shilingi 1,000,000 za Kitanzania. Na ukiingia kwenye hiyo application ya Nilipe App inakuonyesha gharama ya tiketi.
Na idadi ya tiketi ambazo zipo. Hii nipende kutangaza kwa ofa labda tulioitoa. Kwa mfano tiketi ambazo tumetoa zilizokuwa zinapaswa kuuzwa shilingi 20,000 ambazo sasa hivi zinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna idadi ya tiketi ambazo zimewekwa pale. Maana yake ikitokea hizi tiketi zikaisha kabla ya muda wake kuisha, maana yake kinachotokea hapo itabidi turudi tu kule kwenye bei yetu ya shilingi 20,000 ya kawaida, kwa sababu kuna fixed amount of ticket ambayo imewekwa pale. Lakini kwa maelezo zaidi tunaweza tukapita kwenye peji zetu za Instagram kwa Moravian Efatha Choir. Kule tutatoa maelekezo mepesi, na ununuzi wa tiketi ni kitu chepesi sana, very easy, kwa sababu mara baada ya ukishakutana na vile viwango vya tiketi, kama wewe umeamua kununua labda tiketi let's say ya shilingi 20,000, ukishanunua tiketi wanachofanya ni Nilipe App, wanakupa kitu kinaitwa QR ambayo QR hiyo itakuwezesha ukifika siku ya tukio tarehe 16 mwezi wa 9 mlangoni utakuwa una skani. Kutakuwa kuna kifaa chao watakuwa wameweka pale, kwa hiyo utakuwa una skani then unapata opportunity ya kuweza kuingia kwenye tukio letu hilo. Kwa hiyo nisisitize tu kwenye viwango vya tiketi, lakini kwa ofa ambayo imetolewa is very limited sana, na tunatamani watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuchukua tiketi mapema. Na vile vile tunatazamia tunaweza tusiwe na tiketi za mlangoni. Hii ni kuhakikisha usalama na vile vile kusiwe na mlolongo. Kwa hiyo huu ni wito wetu kwa Watanzania wote, kama vile ambavyo amesema kiongozi wa kanisa, kwa wale wa kanisani na wasiokuwa wa kanisani, kwa wale wanaosali na wasiosali, wote tunawakaribisha sana. Na ununuzi wa tiketi zetu ama gharama za viingilio vya kwetu viko hivyo, na namna ambavyo unaweza ukalipa ndio unaweza ukatumia hiyo Nilipe app, ndio app ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuweza kuuza tiketi za kwetu. From there sasa nafikiri nipate kama kutakuwa kuna maswali yote.